Natokea Kongo.
Ndiyo, karibu.
Nakuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo aliyonitendea.
Ndiyo.
Nilikuwa na changamoto nyingi sana nyumbani kwetu huko Kongo. Yaani niliumwa sana nikiwa Kongo.
Ukiwa Kongo. Ndiyo.
Nilienda mahospitali mbalimbali, nikaenda hadi Burundi mara kadhaa, sikufanikiwa. Nikaenda hadi kwa waganga wa kienyeji, sikufanikiwa.
Ndiyo.
Basi nikapata mama mmoja akaniambia, dada, unasumbuka sana. Kuna mtumishi mmoja ambaye yuko Tanzania anaitwa mtumishi Mwamposa, nenda utafanikiwa.
Ndiyo. Aha.
Basi nikachukua hiyo hatua, nikaja hadi hapa Tanzania. Basi nikawa nafuatilia makongamano nyumbani kwangu pamoja na kuandika maombi 12 na kufuatilia ibada ya operation Komboa Familia nyumbani kwangu.
Ndiyo.
Nikafanikiwa. Nilikuwa naumwa mgongo, ulikuwa nauma sana, kiuno, miguu, ganzi, nilikuwa siwezi hata kuinuka.
Ndiyo.
Yaani nilikuwa wa kulala tu. Ila nashukuru madhabahu hii ilinitendea kweli, nilipata uponyaji nikapona kwa kutumia maji na mafuta ya upako.
Ndiyo. Maji na mafuta upako tu.
Amen. Ndiyo. Nilikuwa natumia maji nyumbani kwangu, na inula maji wakati wa operation Komboa Familia, na inula maji na mafuta, ninapokea uponyaji.
Aha.
Amen. Ninahitaji nyingine ya pili.
Umepona. Aha.
Kuna binti yangu alikuwa mjamzito, ilikuwa kipindi ya kujifungua, wakasema kwamba hawezi kujifungua, yani inabidi apite kwenye operation.
Ah.
Nilichukua hatua, sikuogopa, nikawaambia asiende kwenye operation, wasubiri kidogo. Nikachukua chupa ya mafuta ya upako na maji, nikakaa sebleni, nikawa naomba. Vile mtumishi anavyokuwa anafanya, anapatia wale wajawazito maji, na mimi nikawa natumia hivyo hivyo kwa imani.
Maji.
Maji ya upako nachukua na kunywa mara moja, mara mbili, mara tatu, nafanya vile mtumishi anavyokuwa anafanya.
Ndiyo. Ah.
Nachukua na mafuta napaka tumbani kwangu kwa niaba yake. Yaani nilivyokaa hivyo nikapata simu, mwanao amejifungua mtoto wa kike. Yaani nikashukuru sana madhabahu hii.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Na
Nani mtenda miujiza? Aha.
baada ya hapo niliwapa meja mtoto mwenyewe anaitwa jina ya miujiza, Miracle.
Ndio Miracle huyu.
Amen. Niliwapa.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Aha. Baba, naachilia baraka juu ya mtoto huyu. Mlete mtoto huyo wewe. Na kubariki, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. In Jesus name. Amen. Tuendelee.
Ushuhuda ya tatu, kuna kijana ambaye niko naye nyumbani alikuwa anaumwa kifafa muda wa sijui wa miaka 10.
Ah. Miaka 10 kifafa.
Ndiyo, kifafa.
Aha.
Ameshakuwa kijana mkubwa.
Ndio.
Huyo kijana nikamuita nyumbani nikamwambia, anza fuatilia Arise and Shine, utapokea uponyaji. Tukawa tunafuatilia naye operation Komboa Familia nyumbani huko Kongo.
Ndio.
Sasa hivi huyo kijana ana mwaka mzima hana kifafa tena.
Haanguki tena.
Amen.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapo.
Alikuwa na kifafa
Kifafa baba. Yaani kwa siku anaanguka hata mara 4 kwa siku.
kwa siku. Baada ya maombi,
Amepona kabisa yani.
pigieni Yesu makofi ya utukufu. Kijana, ninakubariki, maisha yako yakaongezeke na kuzidishwa, nyota yako ikang'ae. Amen. Unatoka Kongo sehemu gani?
Natoka Kongo Moba.
Moba.
Amen.
Pigieni Yesu makofi.
Amen.
Unayo furaha?
Ndiyo.
Mungu amekuponya wewe, mtoto wako na huyo kijana.
Amen.
Njoo hapa.
Kuna ingine mtume?
Ingine tuambie.
Ndiyo. Kuna nyingine ya mwanangu alikuwa anatafuta mchumba, binti yangu. Baada ya kutafuta mchumba, tukaandika maombi 12, Pamoja na kufuatilia ibada, mwanangu amepata mchumba na amefunga ndoa. Amen.
Tayari.
Amen. Ndio.
Ndio huyo.
Ndio huyo hapo. Amepata mchumba kutoka nchi za nje.
Kutoka nje.
Amen. Angleterre.
Kutoka wapi?
Kutoka Angleterre, sijui ni nini kwa Kiswahili.
Wapi? Sisikii vizuri.
Uingereza.
Uingereza.
Yeah, asante, ndio.
Ndio huko. Okay. Ubarikiwe sana.
Amen.
Ndio hao wanapendeza vizuri sana.
Amen.
Pokeeni baraka mkazae watoto wa kike na wa kiume nchi. Wewe mbona unamtoa mume wa mtu? Na shida gani wewe? Pokea baraka mkazae watoto wa kike na wa kiume in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana mtume.
Nani ametenda?
Yesu ametenda.
Mungu akutendee zaidi. Njoo hapa.
Amen.
Sogea hapa. Hallelujah.